Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho amezungumza moja kati ya memba wa muziki hapa Tanzania, lakini pia vile vile ni supporter mkubwa sana wa Harmonize na lebo nzima ya Konde Music Worldwide, yani nazungumzia Konde Gang. Huyu hapa bwana anakwenda kwa jina la Abu Kibanga. Sasa Abu Kibanga bwana, this time around ni kwamba amekuja na issue mpya ambapo amezungumzia kuhusiana na ngoma ambazo zimetoka hizi hivi karibuni, yani latest hit song kutoka kwa baadhi ya wasanii wa Bongo Flava hapa Tanzania. Na yeye pia bwana ni kwamba akatoa listi ya wasanii wake ambao yeye anawakubali au na ngoma zao ambazo zinafanya vizuri. Sasa kwa mujibu wa Abu Kibanga ni kwamba kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweka video ambayo akiwa anazungumzia ngoma ambazo ni kali. Ametoa ngoma sita, yeye mwenyewe anaziita nusu dozen. Tunajua kabisa kwamba dozen ni 12. Sasa nusu ya 12 ni sita, na ndio maana ngoma hizi ameziita nusu dozen. Ameanza kuanzia namba 1 mpaka namba 6 ambapo ametaja ngoma za wasanii tofauti tofauti humu ndani, lakini ametaja ngoma ya Marioo, ngoma ya Alikiba, ngoma ya Kusa, ngoma ya Harmonize Konde Boy na wasanii wengine kibao. Sasa nataka umsikilize yeye mwenyewe alivyotoa hii listi, na kama unakubaliana nayo utaweka maoni yako na unazungumziaje kuhusiana na swala hili. So hii ndio ngoma au hii ndio top list ya ngoma sita kutoka kwake Abu Kibanga. Nataka umsikilize hapa ye mwenyewe alivyoziorodhesha kuanzia namba 1 mpaka namba 6, ikiwa list hiyo inaongozwa na Harmonize Konde Boy, ngoma inakwenda kwa jina la Teacher Konde, ameipa namba 1. Sasa sikiliza zilizobaki.
Oya, hii ni nusu dozen top 6 yangu ya nyimbo ambazo zina trend mjini. Ya kwanza ni Harmonize Teacher Konde, ya pili ni Marioo Bia Tamu, ya tatu ni Alikiba ni Teke, ya nne ni Zai ya Maua Sama, ya tano ni Chidi Finally na ya sita ni Yakusa I Wish. Bonge moja la ngoma. Hao wengine tuwaachie tuzo, si tukomae na mziki wetu baadaye.
Yeah, so hayo ndo mambo ambayo amezungumza mtu mzima Abu Kibanga, mmoja kati ya wadau wa mziki na pia vile vile ni mtu ambaye anamsupport sana Harmonize na timu nzima ya Konde Music Worldwide. Sasa watu hapa wamekuja kuweka maoni yao. Kwa mfano kuna mtu hapa anaitwa 254 Mariam Mariam kutoka Kenya ameandika Konde Gang ni raha tupu. Saint Ability amesema kwamba bwana unapenda sana kujitekenya kaka. Kuna mtu mwingine amesema, huyu hapa anaitwa Alukinga amesema bwana kama vipi baadaye. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Kitu cha Kongo amesema kwamba bwana kama ngoja tuachane na hiyo, amekuja kutangaza biashara. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Rosalie Baya amesema kwamba bwana hapo sawa kabisa, mambo ni moto. Kuna mtu mwingine hapa anakwenda kwa jina la Betty Nduwimana amesema kwamba bwana uhu alafu stay na Gemini ameandika hivyo, hatujui alikuwa anamaanisha nini. Kuna mwingine anasema bwana huyu amesema bwana tutakutana baadaye, afu akacheka sana, anaitwa Grace Mazikalu. Kuna mtu mwingine hapa anakwenda kwa jina la Gertrude Mshai 1 amesema bwana ushasema baba ni moto. Eliza Betty 8891 amesema bwana mbona utawakalisha sana mwaka huu ndio unaisha hivyo. Na kuna mwingine amesema haya bwana baadaye. Kuna mwingine amesema bwana brother umemaliza yafa zako mbona uhitaji imeisha hiyo. Kuna mwingine anasema bwana oyo ni top 6 yako mzee. So hayo ndio baadhi ya maoni ya watu kutoka katika lebo au wadau wa muziki. Comment ni nyingi kweli. Kuna mwingine amekuja hapa, hii hapa ni comment ambayo negative kidogo, amepishana na jamaa amesema kwamba yeye anaitwa Kiukucha, amesema kwamba chizi wewe, hata kama mapenzi kwako yamezidi na kukumbusha tu wewe ni mtoto wa kiume. Huyu jamaa ameandika hivyo. Kuna mtu mwingine anasema oya ushashindwa, ushashinda wewe. Huyu anaitwa Kikweche. Kuna mwingine anasema dai bwana una haha bro. Huyu anaitwa Denny Nelly 55. So comment nyingine ni nyingine kidogo hapa zimekuwa kidogo ni negative za matusi, nashindwa kusoma, lakini kuna jamaa hapa anaitwa The Best DJ Cypher amesema kwamba bwana wewe chawa tu kama kitu hapo ndo maana ukasema zako na sio za watu, mjinga wewe na hiyo Infinix yako. Kuna mwingine hapa anaitwa Abdul Kizua amesema bwana ukiwachukia Wasafi ni wewe tu, ila Mondi ni baba. So hayo ndo mambo ambayo jamaa ameyasema, anayekwenda kwa jina la Abu Kibanga. Lakini pia vile vile ukiachana na hiyo pia kuelekea katika uzinduzi wa wa goma kuelekea katika uzinduzi wa ngoma kadhaa ambazo zinakuja hivi karibuni katika album ya Harmonize Konde Boy. Abu pia huyu jamaa ambaye ni mdau mkubwa sana sasa hivi amekuwa ni mdau mkubwa sana, amekuwa akitrend sana katika mitandao ya kijamii akiwa na support timu nzima ya Konde Gang. Yeye ameuliza maswali mengi sana. Kwa mfano, kuna mtu amesema, kuna comment hapa ameandika kwamba amewauliza wadau kwamba ni ngoma ipi ambayo watu wanaisubiria kwa hamu. Hiyo hayo pia amekuwa ni moja kati ya maswali ambayo Abu Kibanga ameuliza. So hivyo ndo vitu kwanza kabisa kuhusiana na listi ya ngoma kali sita kutoka kwake yeye. Ameipa ngoma yake Harmonize ndo namba 1, ngoma ya Teacher, na tunajua kabisa kwamba tokea Teacher itoke sasa hivi ni takriban muda mrefu kidogo umepita, lakini hiyo ndo inakuwa ndo ngoma ya mwisho ikiwa kama single kutoka kwake Harmonize. Tunachosubiria sasa hivi ni album ikiwa imetoka ndani ya miezi miwili iliyopita ikiwa na views zaidi ya milioni 5,700,000 na audio ikiwa na views 565,000. Ngoma ina miezi miwili imeachiwa huko YouTube na ni moja kati ya ngoma ambazo bado zina benga, yani ni benga na zinafanya vizuri mpaka hivi sasa. Nazungumzia ngoma ya Teacher Konde kutoka kwake Harmonize Konde Boy. So hayo ndio yalikuwa maoni ya baadhi ya watu, na pia vile vile Abu Kibanga amezungumza hivyo kuhusiana na ngoma zake sita kali. Na wewe pia kama una muda au una nafasi, si vibaya na pia ukaweka maoni yako katika comment section, unazungumziaje hili swala. Hii ni ngoma takriban kama ya 11 hivi Harmonize ameachia mwaka huu, lakini kuna ngoma nyingine 20 zinakuja zikiwemo na hizi. Kwa hiyo jumla ni kwamba kwa mwaka huu hapa bwana Harmonize anatoa ngoma zaidi zinaweza zikawa zinakaribia 30 ukijumlisha jumla pamoja na ngoma ambazo utazipata katika album yake ambayo inafahamika kwa jina la The High School Album, ambapo kwa jinsi maandalizi tunavyoyaona inaonyesha kabisa kwamba albamu hii bwana itakuja kuwa kubwa sana, kwa sababu sasa hivi kuna budget zinapangwa kwa ajili ya kupromote albamu hiyo kule Marekani katika sehemu ambayo ni maarufu sana, ambapo wakina Justin Bieber, Jay-Z, Post Malone na wasanii wengine wakubwa kule Marekani waga wanapromote ngoma zao ni pale New York Times Square katika zile billboard, na kuna budget imeshaandaliwa kwa ajili ya kupromote kazi za Harmonize iwapo tu baada ya kutoka kwa albamu hiyo ni kwamba itapromotiwa pale New York Times Square. Kwa hiyo in short ni kwamba tutamuona Harmonize akiwa na bang au akiwa anafanya kazi na wasanii wengine kibao kutoka Marekani, kwa sababu iwapo kama atapromote pale itakuwa ni nafasi yake moja kubwa sana ya albamu yake kuuza vizuri na kufahamika duniani. So hicho ndio kitu ambacho kimehappen. Na wewe pia weka list yako, tutakuwa tunasoma hapo. Je, wewe list gani au ngoma zako wewe ambazo unazikubali so far tokea mwaka huu uanze, ni ngoma ipi ambayo unaikubali zaidi? Tutakuwa tukisoma kila comment katika comment section, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.